Shiza Ramadhan Kichuya, kwema?
Kwema kabisa.
Ankoli. Hivi ankoli alikupa nani?
Anko Ngasa.
Anko Ngasa. Ukumuuliza kwa nini anko?
Sasa namuulizaje? Mkongwe kaniambia anko, sasa mimi namuulizaje?
Naona watu wengi wanakuita hivyo sasa hivi.
Na enjoy pia kusikia hivyo.
Kwa hiyo jina lote ukiitwa safi tu.
Liwe zuri tu.
Pole na hongera kwa mazoezi.
Asante sana.
Maisha ya JKT Tanzania yakoje?
Mazuri sana, mazuri mno. Unaona tunafurahi wachezaji wote, tuna umoja, tunafurahi, tunacheka. Mazuri.
Rafiki yako sana nani hapa?
Wote.
Wote tunakaa nao. Sawa. Ujio wa John Raphael Bocco, lakini pia tunaona yuko Said Ndemla, yuko Dilunga. Unafurahi kiasi gani kwa sababu hao umecheza nao Simba Sports Club?
Nafurahi kuwaona tena wachezaji wenzangu kwa sababu tulikutana Simba, tumekutana tena JKT. Kwa hiyo ni furaha kubwa sana. Wao wenyewe wanafurahi kwa sababu tumekutana, tunashauriana, kwa sababu kuna muda mwingine sisi pia tunaweza kuwa viongozi kwenye timu kwa sababu mimi na imani tumecheza pia muda mrefu, kuna wengine huko wamecheza muda mrefu lakini wengine madogo. Tukikutana kama hivi kuna moja mbili tatu tunapeana kwa ajili ya vijana wenzetu kuendeleza JKT.
Kichuya, umecheza muda mrefu ligi kuu. Unapokutana na wachezaji ambao wao hawana muda mrefu, tunasema kwamba ni wanachipukia, kitu gani ambacho unapenda kuwashauri katika karia yao ya mpira?
Mimi huwa nawapa sana story ambazo mimi nimepitia wakati niko mdogo janja Mtibwa. Sababu nilikutana na mimi pia na wakongwe wengi. Kwa hiyo wale wakongwe kuna vitu walikuwa wananiambia, kwaona mimi huwa kila siku najaribu kuwaambia. Sasa unajua vijana pia sasa hivi bwana wana mambo mengi. Unaweza ukamwambia akaona kama vile unamzingua, kumbe ndo unamwambia. Lakini kila siku hata kama mimi namwambia ili aendelee kujua kwamba namwambia. Kwa hiyo hata kama atachukua au ataacha,
Na ili uwe mchezaji bora unapaswa kufanya vitu gani
kuwa bora kiwanjani na nje ya uwanja ili uwe bora.
nje ya uwanja kivipi?
Yaani maisha yako ya nje ya uwanja pia, sababu nidhamu yako yani ya nje ya uwanja na ndani ya uwanja ndio itakufanya uwe bora kila siku. Sidhani kama nje unakuwa na matukio ya ovyo afu ndani utaweza kuwa bora, haiwezekani. Kwa hiyo hivyo.
Tukimzungumzia Kichuya, katoka Mtibwa, Simba, Simba ukaenda nje Misri, Namungo, JKT.
Misri, Namungo, JKT.
Nini siri?
Mimi sidhani kama kuna siri, siri ni hiyo tu. Mimi naheshimu sana mpira kwa sababu kama isingekuwa mpira sidhani kama ningekuwa Kichuya. Kwa hiyo huwa naheshimu sana kile ambacho kimenifanya ni kila mtu ananifahamu na kimenibadilishia pia maisha. Kwa hiyo mimi na imani kabisa hiko ndio kitu ambacho unatakiwa kukiheshimu kwa kiasi kikubwa sana. Ndio maana unaona mpaka leo mimi bado kwa sababu naheshimu, yani naheshimu kazi yangu. Yani mimi hata kama na problem nyingi huko, lakini mimi ninapokuwa kwenye swala la kazi mimi nakuwa mtu tofauti sana.
Maisha ya Misri yalikuwaje?
Haikuwa mazuri tu, mazuri sana. Nimepata kile ambacho nilichokuwa nimekipata, namshukuru Mungu kwa kiasi fulani nimebadilisha kitu. Nimerudi, nimeenda na Mungu pia, nashukuru Mungu. Mpaka nimekuja kuingia JKT.
Baada ulivyopata nafasi ya kwenda kule Misri na kurudi Tanzania, umegundua ligi inakuwa na utofauti gani?
Sidhani kama ina utofauti mkubwa kwa sababu hata hizo timu za Misri nyingine zikija huku Bongo sisi tunazifunga. Kwa hiyo isipokuwa labda kwa sababu wao wenzetu wanawekeza sana. Yaani wameanza kuwekeza toka muda mrefu. Lakini na sisi sasa hivi unaona kwa kiasi kikubwa pia uwekezaji wetu unafanya vitu ambavyo unaona soka letu kwa kiasi kikubwa linakuwa kwa kasi.
Mpaka sasa unatamani siku moja pia ukacheze nje?
Sidhani kama kuna mchezaji ambaye atamani. Huyo mchezaji ambaye asiyetamani akili zake zitakuwa kidogo finyu, lakini mimi na imani kila mchezaji ambaye anacheza mpira ana ndoto za isipokuwa lazima ufanye jitihada, uangalie na bahati, uwe una management nzuri, kila kitu kinawezekana. Lakini hamna mchezaji ambaye atamani kufika huko ambapo wengi wanatamani kufika.
Shiza Ramadhan Kichuya ni jina ambalo huwa linaimbwa sana, watoto wadogo sana wanajiita Kichuya. Ukimuuliza kwa nini unajiita Kichuya, kwamba mimi namkubali yule ni fundi sana wa boli. Ukiwa unasikia hivi, hii inakufariji kiasi gani?
Nafurahia mpaka mtu anaweza kujiita jina lako, ina maana tayari ameona una kitu, na ndio kitu ambacho huwa kingine kinanifanya niendelee kupushi, kwa sababu kuna kundi la watu wengi mpaka leo bado watu wanaamini kwamba mimi ndo mchezaji wao pendwa. Kwa hiyo sitaki kuangusha wale ambao wanaamini kwamba mimi mchezaji wao pendwa, ndio maana naendelea kupush. Naendelea kupush ili waendelee kuniona, yani kwamba wanafurahi kuona bwana mchezaji wetu bado anaendelea kucheza hivyo yani.
Na kuna kipindi kama ulipotea fulani, baadaye ulivyorudi Namungo ikaonekana kama gari limewaka kweli kweli. Ulipatwa na kitu gani? Na baada ya kurudi kuonekana kama gari limewaka, ulijisikiaje ama kitu gani cha ziada ulikuwa unakifanya?
Unajua mchezaji wa mpira anatakiwa apate muda mwingi sana wa kucheza.
Na imani hata hao ambao wapo timu kubwa wengi wanasema sijui uwezo wao umeshuka, wanatakiwa waachwe. Unajaji hivyo, lakini unajaji kwamba ana muda wa kucheza? Ana. Kwa mchezaji wa mpira anatakiwa awe na game fitness, anatakiwa awe na confidence ya mechi. Mchezaji hawezi kucheza leo afu mechi 4 5 hayupo. Alafu kaida ukampa mechi ukataka acheze kama vile alivyocheza mechi ile uliompa, haiwezekani. Kwa hiyo lazima apate muda mwingi wa kucheza ili aendelee kuwa bora. Kwa hiyo mimi kipindi kile ambacho sikuwepo kwenye, yani watu wakawa wameona kama performance imeshuka, nilikuwa sipati muda mwingi wa kucheza kutokana na position ambayo nilikuwa nacheza. Nilikuwa Simba, kuna mtu alikuwa MIQUISSONE. Kwa hiyo huwezi kuwa mnafiki. Mchezaji tayari ameshawasha gari, unaona kabisa huyu mchezaji anastahili kucheza. Hata kama unacheza naye position moja, utakuwa ukubali tu, bwana huyu mimi amenizidi, mwache acheze. Mimi itabidi tena ni push ili niweze kumshawishi mwalimu ili nicheze, lakini kwa kusema eti nikae mimi nicheze yeye akae nje, itokee mwalimu ameamua bwana leo pumzika, acha acheze huyu. Lakini kama mtu anawasha gari kila siku, unaona kuna kitu anakifanya, anaisaidia timu, anasaidia, uwezo wake unajionyesha. Mimi sidhani kama mchezaji anaweza kuwa ananuna eti kwa sababu tu fulani anacheza, huyo atakuwa mpumbavu. Mtu anaweza kununa, anaona mchezaji ambaye anacheza naye kidogo performance ziko sawa, au ameonyesha, yani anaonyesha kabisa kwamba mimi sasa naweza kucheza, afu mwalimu akakuonyesha na ukaonyesha hapo watu, lakini umepewa nafasi hujaonyesha, mwalimu atakuamini, mwisho anasema huyu hapa anastahili kucheza. Kwa hiyo kipindi kile mimi nilikuwa nafanya mazoezi kwanza kusema nirudi kwenye ile hali yangu, lakini yule ambaye alikuwa anacheza alikuwa tayari yuko level nyingine kabisa, alikuwa anastahili kabisa kucheza.
Na urafiki wako ama ukaribu na Luis MIQUISSONE ukoje?
Mimi mpaka kesho tunaendelea kuwasiliana, tunachati huko alipo, na mimi nafuatilia hata ligi ya kwao wanavyocheza, kwa sababu ni mechi zao za mwanzo nimeangalia, yani mechi zao za mwanzo 4, kwenye mechi 4 amekuwa mchezaji bora wa mechi kama mechi 3. Kwa hiyo utaona jinsi gani namfuatilia, na ni mchezaji ambaye mimi imani yangu inaniambia naye angepata muda mrefu wa kucheza, bara lake lingekuwa lile lile, kwa sababu yule sio useme eti mchezaji mdogo, yule mchezaji mkubwa, alafu mchezaji ambaye anahitaji kitu kidogo tu ili arudi kwenye ile level yake.
Hicho kitu tungetamani kukijua, sababu wewe unajua sana boli na ni mtu wa muda mrefu.
Alivyokuwa Ahli, kuna kipindi alikuwa hapati muda mwingi wa kucheza, pia alikuwa injury. Kwa hiyo mpaka anatoka kule anarudi huku, na imani alikuwa na injury afu hakupata muda mrefu wa kucheza. Kwa hiyo alitakiwa apewe uvumilivu kwanza, akave ile injury ikae sawa, alafu apate ule muda wa kufanya mazoezi ili kurudisha ule mwili wake, ili aweze kukaa pale ambapo alipokuwa mwanzo, ili aanze kuwaonyesha watu kwamba yeye ni yule yule. Mimi imani yangu, kwa sababu mbona alivyokuwa huko, ukimwangalia sasa hivi mwili wake umerudi kama ulivyokuwa, na unaona anafanya vitu ambavyo alivyokuwa anavifanya wakati huko Simba. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani mchezaji ambaye anahitaji vitu vidogo tu ili arudi tena kwenye. Kwa hiyo kule anacheza, panga pangua timu yake yeye anacheza. Kwa hiyo pia mimi nadhani kule ni daraja, hawezi kubaki kwenye ile timu. Muda mfupi tu utaona tena atapata timu nyingine tofauti na pale, na utamuona.
Wakati uko Simba vitu vikubwa sana ulivifanya, lakini nataka uniambie kwamba kitu kikubwa ambacho unakikumbuka wakati ukiwa Simba ni kitu gani? Aidha ulifanyiwa na mashabiki au hata wadau tu wote.
Mimi walinifanyia vitu vikubwa asilimia kubwa watu wa Simba, mashabiki, viongozi, kwa sababu mimi nimecheza Simba mpaka naondoka sikuwa na longolongo na mtu mpaka kesho. Hata tukikutana na viongozi wa Simba, tukikutana na mameneja, wachezaji, yani tunafurahi kwa sababu hatukuondoka kwa bifu. Kwa hiyo vile vyote ambavyo walivyonifanyia mimi kwangu ni vikubwa sana, kwa sababu vimefanya pia nikabadilisha maisha kwa kiasi fulani. Kwa hiyo mimi nadhani ni kikubwa.
Kwenye Kariakoo Derby, Simba na Yanga, tukio gani unalikumbuka sana?
Ila mimi nadhani kuna goli. Hilo ndio tukio kubwa ambalo linaweza likawa lipo kwenye historia. Sio kwamba lilikuwa ni nini, lakini kwa sababu magoli ya kona kuna watu wengi wanafunga, isipokuwa mimi nilifunga kwenye mechi ngumu, kwenye mechi kubwa kwa kwetu kwa Tanzania, na muda ambao nilifunga lile goli, na ukiangalia tulikuwa tuko pungufu, nadhani mimi kwangu inabaki kuwa historia. Kwa sababu muda ulikuwa ushaisha, tuko pungufu, unacheza mbele ya Yanga ambayo ilikuwa iko vizuri. Kwa hiyo utaona jinsi gani mimi kwangu inabaki kwenye historia.
Na ile siku ambayo uliokota hela nyingi sana.
Na ndio siku ambayo nilokota hela nyingi kupita maelezo.
Hivi kucheza hizi timu kubwa hususan Simba na Yanga, kuna hela sana unazipata, utegemee mshahara eh?
Nadhani hivyo.
Mbona unadhani nawe umecheza Simba?
Nadhani sijui sasa hivi, lakini kwa kipindi ambacho mimi nacheza pia ilikuwa hivyo, nilikuwa napata pesa nyingi kutoka kwa mashabiki, kwa sababu unaweza ukamaliza mechi ukashinda tu ukashangaa unapigiwa simu, oh, bwana ndakutumia hapo 500,000, nakutumia bwana, au njoo sehemu fulani hivyo. Kwa hiyo unajikuta yani hata unaweza kukaa nyumbani tu ukashangaa simu, bwana uko wapi? Niko sehemu, njoo sehemu fulani, unaenda unakutana labda na milioni. Kwa hiyo utaona jinsi gani mpaka kwenye mwezi ukifika unaweza ukawa umepata pesa nyingi kuliko hata ile ambayo unaipata kwenye mshahara.
Sawa, tuzungumzie JKT Tanzania. Mko katika nafasi ya 11, michezo 9, mmeshinda miwili, sare minne, mmepoteza mitatu, mkiwa na alama zenu 10. Kwa namna ambavyo Shiza Ramadhan Kichuya ukiutizama huo msimamo, kuna namna unawaathiri?
Unatuasili ya, kwa sababu malengo yetu sisi ni zile nafasi za juu 4. Kwa hiyo mimi nina imani kwa sababu ya mechi ambazo zilizobaki mbele yetu bado tuna nafasi kubwa ya kufanya vizuri na tutafanya vizuri, kwa sababu tarehe 24 tuna mchezo ambao tukishinda tunatoka huko kwenye hiyo nafasi ya 11 tunakwea juu. Ukiangalia pia na michezo tumecheza michezo 9, kwa hiyo bado utaona tuna gap kama la michezo miwili kama sio mitatu. Kwa hiyo tukishinda kwenye michezo yetu mitatu bado tunaenda juu, kwa sababu aina ya pointi ambazo tumeachana sio kubwa sana. Kwa hiyo bado tuna imani kubwa sana na timu yetu, kwa sababu tuko vizuri, tuna mwalimu mzuri, tuna uongozi mzuri, tuna kiwanja kama hivyo kizuri kinaruhusu kufanya kile ambacho mwalimu anahitaji. Kwa hiyo sioni sababu ya sisi kuto kufanya vizuri.
Asante sana na kila la heri.
Asante sana.